Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Kufanya kazi na Bahati ilikuwaje?
Ilikuwa poa sana.
Aha.
Nasema kwamba ni mtu strict, ni mtu upende usipende utafanya kitu right.
Alright.
So ni kitu challenging, unajua kuwa na mtu kama huyo, then anakukeep on your toes. Yeah.
The biggest thing ambao umelearn, the biggest lesson ambao umelearn kupitia kwa Bahati, amekufunza kitu ambacho ulikuwa hujui, ilikuwa kama mfano?
Nimelearn vitu nyingi sana.
Nitajie tu kaa viwili ama vitatu ambavyo unamshukuru kwamba alikusaidia kwa hii na hii.
Kitu ya kwanza ni patience. Nimefunza sana patience na yeye. Kitu ya pili ni always yani ukuwe mwangalifu before making any decision. Yeah, hizo ndio the big, naweza sema the two biggest lessons nimelearn from yeye.
Okay. Umemtaja kwamba yeye ni mtu strict. Nipe example ya tukio ambalo lilitokea ambalo ulithibitisha kwamba huyu jamaa cheki na kazi.
Like ukitoa song, any song, by the end of the day lazima upeane like upeane inaitwaje, upeane report.
Aha.
Yeah,
Anakuitisha report?
it's that strict and ilinisaidia 'cause
Okay, report inasemaje?
report haya sawa, unajua pale kuna mamanager, but hakuwa anataka kazi iachiwe manager because an artist anaweza kuwa lazy in a way.
Ehe. Ehe.
So usiku anaweza kupigia, umetoa song leo tuseme, usiku anakupigia,
Ehe. Ehe.
anaanzanga hivyo, funny enough.
Ehe. Ehe.
So unajua hiyo tushafanya like umetoa, umerelease nyimbo kama tatu, so unajua hiyo ni nini, nipe report. So si lazima umwambie nipe report.
Ehe.
So mwambia leo nimepigia huyu akaniambia hivi, nimebook interview hapa ikakubali, nimebook pale nikaambiwa nikuje another day, nikapigia huyu akaniambia bado, akaniambia akupenda nyimbo, nimepigia akaniambia video tumeangusha round hii, nimepigia akaniambia kuna line.
Eh. So ana follow up, ana follow up kuhakikisha kwamba uko on toes.
Yeah.
So alikusaidia pakubwa katika kuweza kujenga brand yako na kuweza kukupatia mafunzo muhimu sana ambayo ni nguzo ambayo imekufanya kuwa hapa.
Sana. True. Yeah.
Nitaka kujua kitu gani ambacho kilipelekea wewe ukatoka kwa Bahati EMB Records.
Kulifika wakati ambapo kiukweli mambo iko naenda vizuri sana pale record label. So ikakuwa wazi ya kwamba yeye mwenyewe alisema that mi nataka kuwapea freedom kwa mwenye ana feel ataka hapa akae, mwenye ana feel ni kama anataka kwenda nje kujisimamia ama umeona mahali pazuri na kurelease na kurelease in peace. Yeah, so
Oh, so ilikuwa ni hakukuwa na ugomvi wala nini, ilikuwa ni makubaliano ya wewe na yeye kwamba since umenipa freedom, wacha nitoke kwa amani.
yeah, true.
Aha. Lakini huyu ni jamaa ambaye amekujenga sana. Mbona ulikuwa na confidence ya kumwacha?
Kabisa.
Mbona usingening'inia?
Ndio. Kiukweli sikuwa nataka kunini, sikuwa nataka kutoka, but unajua mtu akikupe nini ultimatum ka azina akikupe nini, akikuweka kwa kona kama hiyo, then at times una have to make very harsh decisions.
Aha.
Yeah.
So alikuwa kwenye kona kwamba you have to leave. Was it like
No, hakuniweka kona you have to leave. Unajua ile tu sasa decision ilitoka kwangu.
Aha.
Kama niko na freedom ya kwenda basi na feel poa niende.
Okay. So did you pick your phone and call him kumwambia kwamba nimetoka?
Yeah.
Aha. When was that?
Some time back.
Ulimwambia nini?
Nilimwambia mi nime make decision and decision yangu ni ya kwamba mi naona nikijisimamia sasa kuanzia sasa.
Response yake ilikuwa ni gani?
Hakujibu.
Hakujibu. So hukumwambia kwa simu ama ilikuwa ni SMS ama simu?
Ilikuwa SMS, ilikuwa SMS, eh.
SMS. He did not respond.
He did not respond.
Okay. Bahati ni mtu ambaye kama ulivyosema kwamba amefanya mambo mengi sana kwako. Na pia baada ya watu kutoka kwa EMB wengi waliongea mambo mengi sana.
Sana.
What is that positive thing ambao unaweza sema kwamba ungependa for the record watu waweze kuelewa kuhusiana na uhusiano wako binafsi na Bahati kama Bahati? Sio mambo ya kukusaini ama nini, just you as a person, as an individual na Bahati.
As an individual, I sema that relationship yangu other than the music imekuwa like a father to son relationship, naweza sema. Vile tu nimekuambia hapo mbele, mtu mimi personally, mimi nasema mimi siongelelea the other artist. Personally alikuwa harsh towards me because alikuwa na ile ambition ya nataka ukue maybe greater than even myself. Una understand? Alikuwa ananiambia hivyo personally. So to mimi nilikuwa namuona ni kama mzazi kimziki.
Okay.
Yeah, amenishika mkono na anataka sana. Na yani Wonder si la, yani una option, lazima umake.
Lazima umake. Do you guys talk sasa hivi, mnaongea ongea ama umekata story na yeye kabisa?
Hapana.
Mnaongea?
To na Since nitoke, I think nime try ku reach out twice but no response.
Since utoke.
Yeah.
How does that make you feel? Unahisi kwamba kuna beef na yeye? Ana hasira na yeye?
Obvious, unajua kwa mtu mwenye mmetembea naye na umekuwa ukijua roho yake towards you, akifanya kitu kama hiyo ndio utafeel vibaya, but like sikuwa na anything ama sikuwa nataka kitu chochote kutoka kwake. Hata ya mwisho ilikuwa jana ambapo nilitoa nyimbo nikamtumia, but hakuna response.
So yeye hajakujibu, hajaongea, unapomtumia message, unapofanya nini, he doesn't say anything or respond.
Yeah.
Do you think anakuchukia?
I think so.
Kwa nini? Unafikiri vigezo vyake vya kuchukia ni nini?
Kulingana na zile post aliweka juzi, but niliwacha tu hivyo.
Yeah. Kwenye hizo post zake, tuseme ukiwa una respond kwa zile post, what would you say about what he said? Ni kweli yale aliyosema kwako wewe, sio in relation to other people, wewe binafsi.
Kwangu mimi naweza sema
Be honest, by the way.
Hey, mzazi.
Usiogope kuongea wala usiogope. Wala usiumbe.
There's some part in the story where ni ukweli, but kuna part yenye sikubaliani nayo.
Sio ukweli. Okay. Part gani ambayo hukubaliani nayo?
Hey, mzazi.
Usiogope kuongea wala usiumbe.
Unajua mzazi. Zadi.
Anaogopa kuongea wewe. Flash, Flash, come to the rescue.
Flash bana, flash bana.
Usipanic, usipanic. Unajua kitu ukiweka kwenye roho ukiongea ndio unasikia uko free, usiogope.
But
Tena hii industry nataka hivyo. Kama kuna kitu unaona akiendi sawa, unaongea.
So kitu gani ambacho ukubaliane kwenye aliyoyasema?
Kitu kwenye aliyosema niliona amesema that mimi nimekuwa kichwa ngumu kwa sababu nimepata followers kidogo na labda brand imepanda kidogo. Yeah, for wale wachache ambao wananijua, wanajua David Wonder, yani tumekuwa tukitembea nao kikweli. Sikubaliani na hiyo hata kidogo, mimi sija change in any way yani.
Okay. What is true katika yale aliyosema?
What is the thing that naweza sema ni true kwa
Statement.
Kichwa ngumu.
hiyo statement yote ni that hakuna, ndio ni ukweli hakuna moyo wa kusaidiana, kuna moyo wa kusaidiana sana. Hiyo ni ukweli.
Do you feel like you betrayed him?
Actually hapana, kwa sababu mzazi kuna kitu Jua Kali amesema. Kuna kitu Jua Kali amesema na nilikubaliana naye 100%. In this industry amekuwa relevant to date because of being himself. Una understand? Mzazi ukifika mahali uone that maybe roho yangu haiko hapa kwa sasa. Sioni sababu zenye zinaweza fanya yani ujiforce.
Ujitie. Okay.